CHINA itaongeza matumizi ya kijeshi kwa zaidi ya 7% mwaka huu, huku ikionya kuhusu vitisho vinavyoongezeka. Ilitangazwa katika bunge la kitaifa la wananchi NPC, bunge lenye muhuri. Linatarajia kumthibitisha Rais Xi Jinping katika awamu ya tatu. Bajeti ya kijeshi ya Beijing, ambayo ni karibu dola bilioni 225, bado ni ndogo kuliko ile ya Marekani ambayo ni kubwa mara 4. Lakini wachambuzi wanaamini kuwa China inapunguza kiwango cha pesa inachotumia katika ulinzi. Waziri mkuu anayemaliza muda wake Li Keqiang aliambia NPC kwamba majaribio ya nje ya kukandamiza na kuizuia China yanaongezeka. Vikosi vya kijeshi vinapaswa kuimarisha mafunzo ya kijeshi na kujitayarisha kote kote, alisema. Pia ilitangazwa katika mkutano huo kwamba China itafuata lengo la kupunguza ukuaji wa uchumi la takriban 5% mwaka huu. Vikao viwili kama mikutano inavyojulikana ni jambo la kila mwaka, lakini vikao vya mwaka huu ni muhimu sana, kwani wajumbe wanatarajiwa kuunda upya taasisi kadhaa muhimu za chama cha kikomunisti na serikali. Mkutano wa wiki hii wa NPC pia utarasimisha uongozi wa Bwana Xi Jinping nchini humo, kwani atachaguliwa kuwa rais wa China na mkuu wa majeshi. Alipata wadhifa wake katika safu ya mamlaka ya China mnamo Oktoba mwaka jana, wakati chama cha kikomunisti kilipomchagua tena kama kiongozi wao wa muhula wa tatu.